Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa ninatumia miwani kidogo hivi. Nataka kusema kitu kimoja, na mimi napenda kutambua uwepo wao. Hebu tuwapigie makofi sana mengi. Vile vile napenda kutambua uwepo wa mababa askofu wako mahali hapa. Nafikiri baadaye watajitambulisha, lakini napenda kutambua uwepo wao mababa askofu wote, na kwa namna kubwa ya kipekee napenda kutambua uwepo wa viongozi wa kanisa letu la RPF. Katibu mkuu wa kanisa la RPF, napenda kutambua uwepo wake mahali hapa, na mweka hazina wetu mkuu wa RPF, napenda kutambua uwepo wake, pia wachungaji wote wa RPF napenda kutambua uwepo wenu, wazee wa kanisa, mashemasi pamoja na idara zote za kanisa hili. Kipekee yeye kila kinachoendelea hapa yeye anaangalia, inabidi akatutolea taarifa huko wakubwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaye hapa sasa hivi. Yuko na mtambo hapa, atajitambulisha. Labda pengine kwa dakika moja moja au mbili mbili tu, naomba jamani mjitambulishe kwanza. Ila sasa Prophet wewe na baba itakuwa baadaye. Hebu wasalimie tu watoto wako. Karibu sana wa Prophet.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Dr. Maria Stacy. Stacy ni mume wangu, ni prophet, anafanya huduma na bishop hapa. Kwa sasa hivi hayupo, yuko Marekani. Nimekuja hapa na binti yangu, tumetokea Tabata. Tumekuja kuungana nanyi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kutimiza miaka 10. Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na kwa sisi kuwa mahali hapa siku ya leo. Mchungaji wenu ni rafiki yetu, ni mchungaji mnyenyekevu sana. Huwa mimi sio mtu mwepesi sana wa kuwa nahudhuria vitu, lakini niliposikia swala la huyu baba, kusema kweli sikuwa na sababu yoyote ya kujipa, japo kuwa na sababu, lakini nilikosa kwa sababu na mtu muhimu sana ambaye anapenda watu, anajali watu, ni mnyenyekevu na ana upendo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa hilo. Majina yangu naitwa Glory David Tarimo, nimeokoka na mpenda Yesu pamoja na mume wangu ambaye ndio mchungaji wangu. Lakini pia kwaya waliokuwa wanaimba mara ya mwisho hapa ni watoto wetu wote ambao tunawalea na Mungu ametubariki. Karibuni sana Kunduchi, Mungu wa baraka. Amen.
Makofi hayatoshi kwa ajili ya mama. Sasa mwenyekiti, si umenitanguliza. Makofi mengi sana. Lakini nilikuwa nimeruka kidogo. Samahani baba, samahani. Basi naona kuna katibu hapa, hebu salimia.
Asante, nimekuja nimeambatana na vijana, wazee wa kanisa wako hapo. Hebu simameni wote mliopo kwaya.
Wote mnajua, kwa hiyo tayari nimemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wawili baadaye wenyewe watajitambulisha. Watumishi wa Mungu nawapenda sana, karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya tendo moja tu la kumshukuru Mungu. Na tulishasema mambo ya kumshukuru Mungu, nilishaongea nao tokea asubuhi. Faida za kumshukuru Mungu. Tulizungumzia faida kwa sababu katika kumshukuru Mungu hakuna hasara, bali kuna nini? Kuna faida tu. Isipokuwa kuto kumshukuru Mungu ndio kuna nini? Kuna hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na muda baadaye, ratiba zetu baadaye kabisa. Kila mmoja nitamwomba kwa kadiri Mungu atakavyokuongoza kutamka neno kwa ajili ya hili neno la shukrani. Baada ya mtumishi wa Mungu kumaliza mahubiri, kila mmoja atakuwa na nafasi ya kusema.
Labda tutapeana dakika 2 3 kwa sababu ya muda wa chakula. 2 3 2 3 2 3, watumishi wote mtasema 2 3 2 3, dakika zile pale, ili mradi kwamba tuone kwamba Mungu anatukuzwa mahali hapa, tuone kwamba Mungu anatukuzwa katika maisha ya watu, kwa sababu hii ni amri. Amesema tena, anasema shukuruni kwa kila jambo. Sasa kumbe katika kushukuru, hata katika mambo mabaya kuna uzima ndani ya kushukuru. Tumeona kwamba hata Yesu alipomfufua Lazaro akiwa ameoza, kwanza alianza kushukuru, ule uzima ukarudi ndani ya kushukuru. Kwa hiyo ninaamini kwamba kutakuwa na hiyo hali, watumishi wa Mungu, mtanisamehe kama mtakuwa tumechelewa sana, lakini kama tutakuwa tumejisikia vibaya na njaa, maana tuko kwenye kushukuru, tutasema tu kwamba watumishi watasema tunakula chakula wakati tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Sema amina. Yaani chakula mkisema tukileta humu ndani kinaletwa, tunakula. Kwa sababu leo sio siku ya maombi, leo ni siku kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Sasa tusimshukuru Mungu tunataka kulia. Ndio maana tukasema tusiimbe zile nyimbo za kusema tuimbe nyimbo za kumshukuru nani? Mungu. Hizo ndizo zitakazotusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi naomba kabla hatujaanza hiyo, naomba vijana wa Kinondoni wanakwaya, tutakapoanza kutoa sadaka ili kwamba tumkaribishe mhubiri, naomba kwamba mtapanda hapa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui niachie upendeleo wa pekee kwa mwenyekiti, bado sijakutambulisha, nafahamu sawa. Nitaachilia upendeleo wa pekee kwa mwenyekiti ili aombe sadaka. Sawa? Yaani jitambulishe alafu uombe na sadaka kabisa. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie tena wewe ni mtu wa maana sana. Mpigieni makofi mtumishi wa Mungu kwa kibali ambacho Mungu amempa. Hii ni neema ya unyenyekevu, ni jambo lingine zuri sana. Bwana asifiwe sana. Na pia tumpigie mtumishi wa Mungu makofi ambaye amezaa. Mungu ambariki sana. Uendelee kuishi. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini watumishi wote wa Mungu naomba tuwapigie makofi. Ndio. Kwa majina yangu mimi naitwa Amen. Amen. Na tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumtumikia Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho na nyakati za hatari, lakini ni vizuri kumsubiri Bwana. Haleluya. Tusisumbuke kwa jambo lolote, lakini tuendelee kumwomba Bwana na kumshukuru Bwana. Baba ni rafiki yangu sana, tuko naye pamoja sana. Haleluya. Na tutaendelea kuwepo tu. Sawa, mwambie jirani yako bado tutakuwepo tu. Mwambie mwenzako, mwambie bado tupo. Na tutahubiri Injili. Na tutawaeleza wengine habari nzuri za Yesu Kristo. Unajua watu wanasifu mtu akiwa amekufa ndio wanatoa sifa nyingi, marehemu asikii. Angelikuwa anasikia asingekufa hata kufa. Pengine angeishi. Sasa apewe sifa. Biblia inasema anayestahili heshima apewe heshima, sio? Kwa hiyo kuna mambo mazuri anayofanya baba hapa. Si unaona mpaka na mama yuko hapa. Sasa unafikiri ni kawaida kweli? Mama yupo na yeye yupo. Anasema sina mama, sina mjomba wala nani, lakini sisi tupo. Bwana sana. Usiseme mengi zaidi, mimi ni mhubiri. Yesu akubariki sana. Na kutia moyo, usifikirie jambo lingine, ni kumshukuru Mungu, tuendelee mbele na Yesu wetu. Tusigeuke nyuma, tuende mbele. Ni hatari, Biblia inasema mtu akianguka mikononi mwa Kristo ni hatari sana. Sasa sisi tumeona kwamba ni vyema tuwe pamoja, makanisa yote ya Kipentekoste yawe pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuoneshe ule Pentekoste wetu tuliokuwa nao, tuwavute watu kwa ajili ya ufalme huu wa Mungu. Ni jambo zuri sana. Bwana akubariki sana. Acha nimwombe Bwana kwa ajili ya matoleo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna sababu kubwa kukushukuru wewe. Kwanza kwa ajili ya zawadi ya wokovu uliotupatia.
Na asante kwa ajili ya ahadi zako ambazo umetimiza juu yetu kutujaza Roho wako. Ni asante kwa sababu ya utakatifu wako. Asante kwa watoto wako wazuri hawa wote ambao tumekaa mahali hapa kujumuika kwa pamoja kwa yale ambayo umemtendea mtumishi wako na kanisa la mahali hapa. Baba, tunasema asante kwa ajili ya mambo yote ambayo umeyatenda. Tunakushukuru, na zaidi ya yote tunaendelea kushukuru wewe ambao unaendelea kutumia huduma na kumtumikia mtumishi wako.